Abubakar anaishi na Mtume sallam miaka yote yuko karibu yake, hakupokea hadithi nyingi kuliko Abu Huraira. Abu Huraira mrongo. Abu Sa'id asema wa kana Abu Bakrin a'lamuna, Abu Bakar alikuwa ndiyo mjuzi kuliko sote. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda ndio a'lam as-sahaba, yeye ndiyo mbora katika masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu sahaba akiri kuwa Abu Bakar ndio alikuwa na ilmu kuliko wote, na kuna watu wamzungumza vibaya, na hao waliishi naye wanayemjua, na wakamzaki kuwa alikuwa na ilmu kiasi cha kuwa kuna mambo alikuwa akiyafahamu yeye wengine hawayafahamu, namna alivyokuwa karibu na Mtume sallam na ilmu aliyoibeba. Na mimi nashindwa. Mshaona Rafidha hao mnaowaita Mashia, Rafidha wao husema hivi, itawezekana vipi Abu Bakar anaishi na Mtume sallama miaka yote yuko karibu yake, hakupokea hadithi nyingi kuliko Abu Huraira? Abu Huraira mrongo. Hebu tukuulize, na Abu Bakar ni mkweli? Wewe mshia wewe, na Abu Bakar ni mkweli? Sasa akitaka kumsimanga Abu Huraira ajifanya kama mtetea Abu Bakar. Kwa nini Abu Bakar Siddiq ndio a'lamu sahaba na iwe Abu Huraira ndio amepokea hadithi nyingi? Ni kweli? La wallah, Abu Bakar Siddiq ndiye aliyepokea hadithi nyingi kuliko Abu Huraira. Ziko wapi? Mbona tunaona hadithi za Abu Huraira ndio nyingi tena? Ungeuliza hivyo, usirukie rukie ukaanza kuwatia dosari masahaba. We uliza, mbona basi Abu Huraira radhiyallahu anhu amepokea hadithi nyingi kuliko Abu Bakar, wakati Abu Bakar Siddiq ndio a'lamu sahaba? Abu Bakar Siddiq ndio a'lamu sahaba. Mbona kuko hivi? Takupa sababu. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda aliishi muda mfupi sana baada ya Mtume sallam, miaka miwili kama tutakavyoona insha Allah katika khilafa yake. Akashughulishwa sana na hurub ar-ridda, kiwapiga vita mani az-zaka, waliokataa kutoa zaka na wale waliortadi. Kwa hiyo ikawa daula ya Kiislamu haijakita kisawasawa mpaka wamalizane na hawa ambao wametoka kuleta fitna. Kwa akashughulishwa na haya mambo kutokamana na kukaa na kuwafundisha watu na kuwaeleza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa zile alizozihifadhi Abu Bakr Siddiq na ziada, wale masahaba mfano Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Aisha radhiyallahu anha, wao walipata nafasi ya kuzungumza, wakatosheleza kutokamana na hawa wakubwa kuyazungumza yale. Si kwa kuwa yeye ana ilmu zaidi kuliko Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, la, wala hajasema hivyo. Ni nyinyi ndio mmefanya vipimo vya elimu ni kiwango cha hadithi zilizopokelewa. Lakini sio kipimo hicho, wala sio kipimo cha wingi wa hadithi kupokelea ni ngapi alizozungumza yule sahaba. Kwa kuna mengi ambayo ameyazungumza Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume Abu Bakr Siddiq yajua, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala akampa fadhila hii ya kuwa alipata wasaa wa kukaa na kuwafundisha watu yale aliyopokea kutoka Mtume sallam na yale pia aliyopokea kutoka kwa wenzake katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri liko wazi. Kwa Abu Bakar Siddiq alikuwa a'lamu sahaba, ndio mjuzi kuliko masahaba wote. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna amanna an-nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Sote tufahamu kuwa Abu Bakr as-Siddiq alikuwa ni mtu wa karibu zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndio alikuwa naye wakati wa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wa huwa a'zamu hadhihi al-ummati imanan wa tasdiqan. Abu Bakr as-Siddiq imani yake ndiyo kubwa zaidi kuliko umma wote huu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umma huu. Bihaithu law wuzina imanuhu biimani an-nasi kullihim la rajaha imanuhu. Haya, tumfikia wapi jamani? Tumfikia wapi? Umma mzima wakiwemo masahaba wenzake wakawekwa upande mmoja imani zao katika mizani, na Abu Bakr as-Siddiq ikawekwa upande wa pili, yake itakuwa ni nzito kuliko ya ummati Muhammad wote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtamfikia wapi jamani? Kisha mtu aje kuzungumza hastahili kuwa khalifa huyu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii Mtume sallallahu akaa juu ya mimbar, kisha azungumza maneno haya kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, yani aktharuhum judan wa samahatan binafsihi wa malihi linnabi sallallahu alaihi wasallam, katika watu wakarimu zaidi waliojitolea kwa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya Mtume sallam, hakuna mfano wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Kisha Mtume sallam akasema, walau kuntu muttakhidhan khalilan min ummati latakhadtu Aba Bakr khalila. Al-khulla khalilullah ay al-munqati' ilayhi, bimaana kila kitu chake anachokihitajia akielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila al-khulla al-ikhtisas, huwa Allah amemhusisha yeye Mtume sallam kwa kumchagua, istifa. والنبي صلى الله عليه وسلم ليس له خليل لأن الله تعالى قد اتخذه خليلا. Na Mtume sallam hana khalil kwa sababu Allah amemchukulia yeye ni khalil, ni kipenzi chake kilichochaguliwa kabisa. Na hii haiendi kinyume na maneno ya masahaba wakisema hadathani khalili sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu khulla mtu aweza kumpenda yule mwingine na yule mwingine asimpende yeye kufikia daraja ya khulla. Tuelewana sio? Kwa hakuna neno sisi tukumchukulia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa nini? Ni khalil, kipenzi chetu sana. Lakini mtume sallallahu hana khalil katika umma wake. Sasa wakati mwingine husikia baadhi ya makhurafi hasa katika hii mikusanyiko yao maulidi kuwa Allah amemchukulia Ibrahim khalil watakhadha Muhammadan habiba, kwa sababu habib ni juu ya khalil. Sijui nitoka wapi hii, sijui nitoka wapi, lakini sisi mtume wetu sallallahu alayhi wasallam hakutuambia hivyo. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kile alichotuambia sisi ni kuwa walau kuntu muttakhidhan khalilan min ummati latakhadtu Aba Bakrin khalila. Kwa hivyo akakataa kumchukua Abu Bakar khalil kwa sababu gani? Lianna Allah ittakhadhahu khalilan, kama vile ittakhadha Ibrahima khalila. Wa khulla iko juu zaidi. Wallahu a'lam, sijui kama kuna lugha nyingine ambayo wao waifahamu ambayo si hii ya Mtume sallam, basi labda wawaeleze wao, lakini ikiwa ni maneno ya Mtume sallama ni haya, si yao yale. Hao ni lazima wabadilishe kila kitu, kila kitu watakutia tia yao tu, kila kitu watakuchokora chokora huku. Ndio maana Sheikh Abdullah Al-Farsi Allah yarhamu asema panya bwana, hawa ni panya. Tena akaitwa ile panya na tashdidi, panya. Panya mvipi? Panya yule asione kitu kimekaa sawa atatoboa huku, atatoboa, lazima atoboe toboe. Na wewe kama mifuko 20, wewe pakiti 20 za unga atakuja toboia tu, basi utoboe moja uile umalize kama waweza, lakini ataudhi watu, atatoboa hii, atatoboa hii, atatoboa kule. Ndio kama mfano watu wa bid'a, dini imekamilika, wao watakutumbua tumbua tu, mpaka katika maneno ya Mtume salama watakubadilisha. Ahlul bid'a humul aduw fahdharhum, walakin ukhuwatu alislam wa mawaddatuhu Lakini undugu katika Uislamu na mahaba, maana ampenda na yuwapenda masahaba wake. Kisha akasema la yabqayanna fil masjidi babun illa sudda, kusibakie katika msikiti wangu huu mlango isipokuwa umefungwa. Kwa nini? Kwa sababu masahaba walikuwa wamefungua milango yao kuelekea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila ambaye nyumba yake ameshikana na msikiti ametoa mlango, toa mlango ingia msikitini, pia wasahali kwake kuingia msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha fadhila ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, akasema milango yote haya sitaki tena ifunguliwe isipokuwa mlango wa nani? Abu Bakr. Na hii ni katika viashiria vya khilafa ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, sababu yeye ndiye atakuwa imamu atakayewaswalisha Waislamu, na mlango wake ndio ule msikitini, aingia msikitini akitoka, radhiyallahu anhu arda.